Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Team Zari the Boss Lady. Tunafahamu bwana Mange Kimambi alivyo na uadui mkubwa na Zari the Boss Lady, lakini pia maanake timu ya Zari the Boss Lady na wao pia wako katika uadui mkubwa na Mange Kimambi kwa sababu mtu hawezi kuwa na uadui na mzazi wako au bosi wako au mtu yoyote ambaye mnafahamiana, alafu wewe ukawa na urafiki na yule adui wa rafiki yako, mzazi wako au bosi wako. Kwa maana yake Team Zari the Boss Lady wao wako upande wa Zari the Boss Lady na wanamvaga kweli Mange Kimambi. Wanamwataki kweli kweli, wanamtukana kweli kweli. Na hapa bwana kuna kikatuni kimeweza kuchorwa cha Mange Kimambi hiki ambacho kinaonesha Mange Kimambi akiwa na kichwa kikubwa kweli kweli, wigi kama lote, alafu maziwa kama yote, alafu kimwili ni kidogo sana. Kimwili ni kidogo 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 sana. Kwa maana yake hii inaonesha kwamba Mange Kimambi waga ni mwembamba sana mwili, lakini matiti yake ametuna na nini, kama ambavyo juzi hapa ametoka kusema kwamba jamani, kuna watu ambao wamefanya surgery ya matiti, walifanya surgery ya matiti, inabidi wao wanaenda kufanya check up ya kansa ya matiti, kwa sababu ukishafanya surgery ya matiti maana yake unakuwa kwenye riski kubwa ya kupata kansa ya matiti. Kwa hiyo inabidi kuwa unaenda mara moja moja kucheki, kufanya check up, ili kama hata kuna viashiria vyovyote basi vinawahi kutibiwa chap chap, kwa sababu ukikaa tu kimya nyumbani wakati ushagafanya surgery ya matiti itakuja kukuletea shida baadaye. Unaweza kukuta kansa tayari imeshaanza kukulamba mdogo mdogo, alafu wewe uko nyumbani. Kwa maana yake ndio maana matiti ya Mange Kimambi waga amesimama muda wote. Ni kwa sababu alienda kufanya surgery kidogo kuboost boost na nini, kila kitu kikawa shwari. Sasa Team Zari the Boss Lady wameweza kuposti hiyo katuni, alafu hapa tu Zari hapa Zari Nation huyo wakaja akacheka kwelikweli kwamba jamani, mtu wenu huyo hapo wanamuita speaker za bar. Sijui speaker za bar ndo aga zikoje, lakini Zari the Boss Lady alimuitaga speaker wa bar. Huyu akaja akasema kwa hili sasa hivi niko pamoja naye best. Yuko juu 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 mpaka juu tena. Huyu akaja akasema tatizo hawa hata vitu vya muhimu wanataka walete utimu. Huyu akaja akasema kwani kuna kitu gani nimeandika jamani cha utimu? Which team maybe? Huyu akaja akasema wapi mimi nimeongelea swala zima la bandari. Kwa sababu kwamba jamani hata mimi namuunga mkono Mange Kimambi kwenye swala zima la bandari. Okay, sasa hivi Mange Kimambi yuko bwana ameamsha popo kweli kweli huko kwenye issue nzima ya bandari. Kwa hapa hivi unaona watu wanakuja na kusema mimi jamani kwenye issue ya bandari niko pamoja naye. Sitaki kabisa mumpinge, sitaki mimi kutimutimu kwenye issue ya bandari. Haya. Kwa sababu kwamba kwa hili la bandari aisee niko upande wake no matter what. Huyu akaja akasema mimi sijasema jamani kwamba napinga kuhusiana na bandari. Mimi sijasema lolote kuhusiana na bandari. Huyu akaja akasema sawa Mama T, nimekuelewa. Mimi nilidhani umemposti kumkosoa kuhusiana na bandari. Huyu akasema hapana, mimi nimemposti kumcheka tu kwa jinsi alivyo umbo lake kama vile mjusi. Kwamba anasema mimi sijamposti ili kumpinga kuhusu bandari, ila mimi nimemposti tumcheke kuhusu sura yake na umbo lake kama mjusi. Kwa sasa kwamba nionee huruma, nimekopa bando, Voda limeisha. Anasema nikageukia Airtel, nimekopa karibu liishe kwa ajili yako. Zari Nation hapa akaja akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Kwamba kuna watu wanakopa mpaka mabando huko kwa ajili aje tu waje wamfuatilie Zari Nation anapost nini na anaongea nini. Haya. Kwa sasa kwamba mwenyewe anajijua huko alipo, japo ni katuni lakini mwenyewe anajijua. Zari Nation akaja akacheka kweli kweli. Akaja akasema tafadhali hebu naomba uniache please. Naomba uniache bwana. Je, hapa naona Zari Nation akaja akacheka pia kweli kweli. Huyu mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine pia akaja akasema du, kweli huyu ndo speaker za bar. Akaweka emoji za kucheka kweli kweli. Zari Nation pia akaja naye akacheka kweli kweli. Kwa sasa kwamba oh my lord, oh my lord. Akaweka emoji za kucheka kweli kweli.
Huyo mwingine akaja akasema kuweka emoji za kucheka, watu wanacheka kweli kweli, kwa sababu kwamba spika wa baa, kuweka emoji za kucheka kweli kweli, watu hapa naona wanacheka wana mbavu kuhusiana na hiyo katuni ambayo imechorwa. Kwa sababu kwamba chai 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 yoma, anasema Clay Bay do. Wapo watu wanamnanga na kumcheka kweli kweli, Mange Kimambi wanamnanga na kumcheka kweli kweli, wanamuita spika wa baa. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba living skeleton. Aisee, nimeogopa sana pale ambapo nimeona picha yake living skeleton. Akaja akasema kwamba umeanza kuleta mafidodido mwana kibwengo. Akaja akasema kwamba anaonekana kama mtu ambaye amekosa lishe ya maskini wa Mungu. Kama Avata kasoro mkia. Mwingine pia akaja akasema kwamba the struggle is really. Anasema kwamba oh my god, anajitahidi kufanya kila kitu ili aweze kuattract wanaume California, ila wapi. Yakaja akasema kwamba unatupa dhambi za bure jamani, acha kumposti huyu mtu. Watu bwana, eti unatupa dhambi za bure, acha kumposti huyu mtu jamani. Ile tu watu tukaingia katika majaribu ya dhambi za hapa na pale, wacha kumposti huyu mtu, sio poa. Tutaanza kumcheka hapa alafu iwe shida. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje kwamba huyu atakuwa na matatizo sio bure, yani ni kama skeleton vile. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mbona kama akaja akasema jamani, hebu mkaone wanaume wana huruma, nani aliweza kubomoa huyu mtu, takiwa apewe tuzo. Jamani, yeah. Watu wanaona kuna watu ambao jamani pia wanaukubali sana mwili wa Mange Kimambi. Watu wanasema mwili wake ni mzuri na nini, lakini ndio hivyo, kuna wengine ambao wanakataa, wanasema hapana bwana, mwili wa Mange Kimambi haujakaa poa, mwili wa Mange Kimambi uko vipi? Ya, kwa kila mmoja jamani ana mili zake ambao mtu anazipenda. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.